Yo, brothers and sisters, Tanzania nzima tunajua kwa siku ya jana kulikuwa na vitu viwili vikubwa, and this was EP kutoka kwa Mbosso Khan, lakini pia na album kutoka kwa Harmonize, Konde Boy, Big Boy. So far kulikuwa na vitu vingi ambavyo vimeendelea, and Mbosso Khan kama kawaida au desturi ya Wasafi walifanya bonge la party kufanya utambulisho wa EP ambayo inaonekana imepokewa kwa mikono miwili na mashabiki. And so far kulikuwa na watu wengi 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 sana ambao walishiriki, wengine walikuwa wamealikwa, and so far. Sasa unajua kunya watu wengi, basi kuna mambo mengi ambayo yanatokea. And kwa jana kulikuwa na mastaa wengi sana, kulikuwa na Young Lunya, kulikuwa na Marioo, kulikuwa na Kayumba, kulikuwa na wasanii wengi wengi sana ambao ni nje ya WCB. Sasa kulikuwa na mambo mengi mengi. Jambo la kwanza kabisa lilikuwa ni Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake na Zuchu. Yani jana mahaba nje nje, ngoma ikinoga tu, huyu hapa huyu, basi Zuchu iko na Mondi, and so far vitu vilikuwa vinaendelea. Lakini pia ukiachana na hilo, ukiachana na mahaba ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, we had Aristote, and Aristote ali clear the air kwa sababu sisi tunachanganyikiwa. Sometimes tunaona ni promotion tu ya mziki, lakini muda mwingine tunaona majamaa kweli hapa kuna namna fulani wanaishi. Lakini kwa mara nyingi sana Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa kusisitiza na kusema kwamba hapana, yeye ni msanii wake and hakuna kingine. Alichosema Aristote ni kwamba vile ambavyo anazungumza Diamond yuko sahihi, lakini Zuchu sasa ndo anajileta leta, yani anajisogeza aclear kwamba bwana Simba huyu ambaye nyi kwenu mnamtafuta kwa hali na mali, mimi ndo nammiliki na ninamnyoosha, nampa mahaba ya Kizanzibari. Ndivyo ambavyo Aristote alizungumza. Lakini pia kulikuwepo na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga, Young Africans, maarufu kama Haji Sunday Manara Bugatti, alikuwepo pale. Sasa kilichotushangaza watu wengi ni mapenzi yake kwa wake zake wawili. Yani anaenjoy mziki mzuri, anaishi vizuri na wale wadada, and it seems like wale wadada wamejikubali. Na hata kama kuna mmoja ambaye anaumia, lakini they just it's okay, itabidi tu tuishi, ndio hivi ishatokea, na wanaishi kama wapenzi so far. Okay. Sasa katika wimbo wa pili katika utambulisho huu wa EP ya Mbosso Khan, wimbo wa pili ulikuwa unaitwa Pole, ambao ameimba Mbosso Khan pamoja na Ruby. Sasa pamoja na Mbosso Khan kumpa airtime Ruby, lakini Ruby imeonekana kutokuwepo, na taarifa ambazo tumezisikia mpaka sasa hivi alipata udhuru ambao umemfanya ashindwe kuwepo. Lakini bado mashabiki wanashangaa. Yani everybody's like, hii ilikuwa ni nafasi kubwa sana kwa Ruby, kwa nini sasa hajafika? You know? Lakini wote tuamini kwamba hiyo udhuru ambayo amepata ni kubwa kuliko hiyo nafasi ambayo wote tunaiona. And so far wimbo wa nne ulitambulishwa na Baba Levo pamoja na Shishi Baby, dada yetu wa taifa. And kama unavyojua bwana, akiwepo Baba Levo na Shilole, yani mautani ni mengi, ujinga ni mwingi, point ni kidogo tu. And point moja hapo ambayo alitueleza, kwanza walitambulisha wimbo, lakini pia point ambayo alitueleza Baba Levo ametusanua na kutuambia dada yetu Shilole, dada yetu wa taifa, Romidia amewekeza kwamba sasa hivi Shilole inasemekana ni mjamzito. Lakini Baba Levo ametujaza sana mara nyingi. Ukute Shilole kile ni kitambi chake tu, Shishi Food inamlisha vizuri. Lakini Baba Levo jana ametusanua akatuambia kwamba sasa hivi Romidi amewekeza pale na Shilole ni mtu ambaye ni mjamzito. Lakini pia kulikuwepo na Lukamba, and Lukamba alikuwa very close to Diamond Platnumz. What if kwamba hakujatokea chochote, yani they were very cool, wanacheza wote na mambo kama hayo. Yani hii bado inaendelea kutukumbusha sisi wa Tanzania tuna akili yetu kwamba Lukamba yeye aliitwa mchawi ambaye anamloga Diamond. Sasa kivipi wanakuja wanacheza wote? Hii bado linatuvuruga. Lakini Juma Lokole, Chawa Pro Max, Mbeya Pro Max amekuja kamaliza kabisa kila kitu. Na Juma Lokole alizungumza na kusema kwamba sasa hivi kuna EP ya Mbosso imetoka pamoja na album ya Harmonize Konde Boy. Akasema bwana Harmonize tuachane na wazee. Yaani Harmonize aendelee kumwimbia mzee mwenzie na magego. Anasikiliza wanamuziki kama Mbosso ambao wanaimba mitungi, mitungi and so far. Sasa Niambie kwenye comment. Sasa hivi tuko na album ya Harmonize, lakini pia tuko na EP kutoka kwake Mbosso Khan ambayo inafahamika kwa jina la Khan. So wewe mpaka sasa hivi umeshapita katika digital platforms na kusikiliza. What do you really see? Ni Harmonize ameshinda kwa ngoma zake kuwa kali au ni Mbosso Khan ambaye ana uchache wa nyimbo lakini EP yake itasumbua sana mwaka mzima kama ambavyo boss wake Diamond Platnumz alizungumza. This is Irene Faustin, your girl all the way from AVmediatz. Kusubscribe ni muhimu sana. This is News Box, eneo pekee ambalo tunafungua box ya vitu ambavyo tuna mamlaka nayo na tunakusogezea wewe ambaye unapenda star wako unampenda star wako pendwa na ungetamani kusikia habari ambayo unatamani kusikia. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram pamoja na TikTok kupitia jina AVmediatz, and this is Irene Faustin. Thank you.